Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Juma Lokole. Wema Sepetu pamoja na Juma Lokole. Wema Sepetu bwana ameweza kuvutiwa sana na penzi la QueenDarleen pamoja na Isihaka Mtoro. Japo watu ndo hivyo wanasema QueenDarleen Kamroga Isihaka Mtoro. Sasa hivi Isihaka Mtoro kawa eti kama zezeta. Watu wanasema eti oh, anavutwa huku na kule, yani yupo yupo tu kama zezeta. Unaona bwana, lakini Juma Lokole bwana yeye kwa upande wake anasema ni penzi limenoga, penzi limekolea nazi, penzi liko vizuri. Unaona bwana, penzi liko safi, penzi lina udambwi dambwi kama wote. Sabra tu ndo anaumia huko alipo kwa sababu ya kama ambavyo tunafahamu Sabra bwana ndo alikuwa mke mkubwa, lakini sasa hivi Sabra kashaachwa. Kwa hiyo watu wanasema eti QueenDarleen ameenda kwa mganga, amepewa madawa ya kutosha, ndio maana amekuja hapa kwa kumteka mwanaume wake. Sasa hivi mwanaume yuko kama zezeta. Haya, Juma Lokole ameposti video alafu anakuja na kusema kwamba huku penzi limekolea nazi jamani. Huku penzi limekolea nazi jamani. Yakaja akasema kwamba Wema Sepetu hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba nimependa kalivoruka. Ai, akaweka emoji ya love love love. So anasema kwamba amependa kweli kweli kalivoruka ka QueenDarleen. Anasema ai, kwa sababu kwamba love you dada yake. Yakaja akasema kwamba Isihaka mnafiki bwana. Anasema kama tu bwana wangu alaniwe kunguru yule. Kwa sababu kwamba nyie QueenDarleen nimempenda bule huyu dada. Penzi kama la kuforce jamani, au mimi naona vibaya. Yakaja akasema feeling ya QueenDarleen hapo ni kama yupo peponi. Anasema kwamba afanye jogging na kina Mama Juicy. Kwamba anafanya jogging na kina Mama Juicy, okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema watu dawa wanapata wapi jamani? Au mimi ndo bado sijatembea. So hapa anasema eti watu dawa wanapata wapi? Kwa sababu watu wanahisi QueenDarleen sio bure, hii vita kaitumia kwa dawa. Huyu akaja akasema hujatembea udugu. Huyu akaja akasema kwani kwenu hawaangalii kijiji? Yakaja akasema kwamba bado hujatembea. Kwa sababu kwamba mai wangu tembea, bado usichoke, tembea utampata tu mganga. Kwa sababu kwamba mimi sijapenda kabisa, mwenzie kule anatukana mitusi tu. Yakaja akasema sio yeye, kuna mtu amehaki akaunti yake. Basi hata habari huna shoga yangu kidawa. Kwa sababu kwamba ni yeye bwana, usituone sisi wapuzi. Yakaja akasema kwamba hana muda huo mpaka Mange Kimambi amemtangazia kwa bwana gani, amemtangazia akaunti yake mpya kwa bwana gani. Anasema kwamba hao ni kwa hao watu wazima visheti. Yakaja akasema pia kwamba sasa Mange Kimambi si anatafuta pesa. Anasema kwamba unamhusudu kwa sababu yuko na followers wengi ama. Yakaja akasema pia kwamba mnafiki mkubwa huyu mwanaume. Anasema nakumbuka alivyokuwa anakuimbia tarabu eti amekonda. Anasema da, kuna watu jamani wanajua kucheza na akili za wanawake. Yakaja akasema kwani kaka Cox leo bando hana. Yakaja akasema kwamba nilichogundua Isihaka naye yani mshakunaku. Kwa sababu kwamba ila Sandra jamani live ni mchafu. Anasema kwamba ana rangi mbaya na mkorogo, kwamba na mkorogo, miguu michafu, masugu mikononi. Anasema kwamba mbaya zaidi huyu Isihaka alikuwa anavumilia. Vipi? Anasema tena anaweka ugoro. Anasema kwamba sawa atie ndo akaamue ndo. Jamani huyu si jamaa gani huyu? Lakini anasema kwamba Sabra ukimuona live ni mchafu, ana rangi mbaya, mkorogo, miguu michafu na sugu mikononi na vitu kama hivyo. Huko mwishoni sijamalizia madudu gani. Yakaja akasema ila hii kapo jamani hainogi. Anasema kwamba du wamenyata ise. Sema tu sababu Isihaka sasa hivi kawa kama Lukamba, mambo ni bulbul. Yakaja akasema pia kwamba kanenepa kwa sababu kwamba anawapenda sana QueenDarleen na Isihaka, Mungu asiwatenganishe. Yakaja akasema I just love how QueenDarleen is happy. Yakaja akasema kwamba nimependa hapo alivyo mkumbatia.
Kwa sababu kwamba sema QueenDarleEN bwana ananifurahishaga sana jamani, hajawahi mdhihaki mume wake hata walipoachana. Anasema kwamba anampenda sana mtoto. Du. Yakaja akasema pia kwamba hajamdhihaki, alijua atamrudisha tu. Yakaja akasema ila jamaa alitesekaga sana na kukongoroka juu, lakini hakukata tamaa jamani. Hii anasema kwamba hii ni chuo kabisa. Kwa sababu kwamba huyu jamaa nimegundua, sema huyu jamaa nimegundua ni mwanaume wa hovyo sana. Anasema kwamba wala asiyejua nafasi yake maskini. Yakaja akasema ieleweke na itambulike kwamba kwa karne hii ya sayansi na teknolojia ni ngumu sana kuelewa mume wako akioa mke zaidi ya mmoja. Binafsi kuna raha ya kumiliki mume wa peke yako, kuna raha fulani hivyo unaisikia. Na mwisho wa siku mpambano unakuwa mkubwa wa shari, ndo mwishowe mwanaume anaishia kuwa na mke mmoja. Kiuhalisia ndoa za uke wenza sasa hivi ni drama tu, raha ya mume awe wa peke yako tu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kabisa, yani wengi tumeona wakina Manara, wakina Dr. Mwaka, mpaka nikasema wana mioyo ya peke yao. Leo wapo wapi? Jamani, hakuna ushoga wa ukewenza kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba bwana mimi nimempenda. Yakaja akasema kwamba ukipendwa vizuri unanenepa. Yakaja akasema kwamba anajifanya kama hataki vile kuonekana nyie wanawake aisee. Namkubali sana dada yangu ila tu mbona hatupi wimbo sasa? Akaja akasema pia kwamba penzi paja. Akaja akasema pia kwamba wanawake wenzangu njooni DM na waunganishe direct na boss wa Kitanzania. Akaja akasema kwamba QueenDarleEN anaonekana yuko na furaha sana. Unaona bwana.